Katika halmashauri yetu tumepokea kiasi cha shilingi milioni 610,300,000 ikiwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa shule moja ya msingi, shule moja mpya, lakini pia tutakuwa na madarasa, kuna madarasa maalum kwa ajili ya elimu ya awali katika shule moja, yatakuwa madarasa mawili pamoja na vyoo sita, lakini pia tutakuwa na madarasa mengine 8 kwa shule 4 tofauti. Na sisi kama halmashauri tumejipanga ili kuhakikisha kwanza tunatekeleza mradi huu kwa wakati na tunamaliza kwa wakati.
Za BOOST ni maboresho kwa shule zetu za msingi. Mara nyingi sana fedha zilikuwa zinakuja sekondari, lakini sasa tumeshuka wapi? Shule ya msingi. Waheshimiwa madiwani, niwaombe tusimame kwenye nafasi zetu. Kila mahali ambapo fedha za BOOST zimefika, sisi tuwe wa kwanza kuhakikisha kwamba tunazitendea haki ili tuweze kumaliza miradi kwa wakati.
Mpo kwa ajili ya utendaji. Mimi nimewaelewa sana. Mpo kwa ajili ya utendaji zaidi. Basi twende tufanye kazi kila mmoja kwenye kata yake. Kama tulivyokuwa tunapewa maagizo na Mheshimiwa Dasi, na mimi niendelee kusisitiza pia, zimekuja fedha nyingi za SHWAS, BOOST, hiyo miradi na miradi mingine ya kawaida, twende tukaisimamie. Tunaisimamia kwa faida ya wananchi wetu. Kwenye vikao tumeongea swala la madeni, mimi siwezi kuacha kulisema, lazima niseme madeni ya madiwani yalipwe.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi za BOOST kwa ajili ya shule zetu za msingi, na najua ametoa hiyo kwa maana nzuri kwa kuboresha elimu ya msingi katika halmashauri yetu, na kutoa rai kwamba madiwani wote katika halmashauri ya Madaba, sehemu ambazo fedha zimekwenda katika shule za msingi, tuwe makini kusimamia hiyo miradi ili itekelezwe vizuri kikamilifu na iwe na ubora.